Popote pale ulipo rafiki, napenda nikukaribishe katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na asante kwa kuchagua kuwa pamoja nami siku ya leo na kuweza kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo anataka kuzungumza nasi kupitia Roho wake. Nikukumbushe tu kwamba vipindi hivi vya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Na kwa wale ambao wamekuwa wakihamasisha wengine ili kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, nasema asante sana. Neema na amani ya Yesu Kristo iongezwe na izidishwe katika maisha yenu. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayosababisha imani yako itende kazi ili wewe uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Sasa kama nilivyokuwa nikisema huko nyuma, nitaendelea kusema tena kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kwa maneno mengine ni kwamba ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Na kitu kingine ambacho nimekuwa nikisisitiza ni hichi: kama kile ambacho unakifanya sasa hivi na kukiamini kinakupa matokeo sawasawa na matarajio yako pamoja na kile ambacho kimesemwa katika neno la Mungu, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo ambayo unayataka na matokeo unayopata hayakubaliani na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, basi ningekushauri unisikilize na labda unaweza ukapata jambo la kukusaidia. Nakwambia hivyo kwa sababu kuna wakati na mimi pia nilikuwa nafikiri vibaya, na kwa sababu ya kufikiri vibaya nikawa nikiamini vibaya, hivyo nikawa nikipata matokeo mabaya. Lakini nilipoamua kuwa mnyenyekevu, kujitiisha chini ya Roho Mtakatifu na kukubali kuyaachilia mapokeo ambayo nilikuwa nimepewa na kupokea ufahamu mpya sawasawa na kazi kamilifu ya Yesu Kristo, maisha yangu yalianza kubadilika. Na ndio maana leo hii ninakuja kwako nikijaribu kushirikisha hicho ambacho kinafanya kazi. Kila kitu ambacho nafundisha kupitia katika vipindi vya Neema na Kweli au mafundisho ya Neema na Kweli ni mambo ambayo yamejaribiwa, mambo ambayo yanaleta matokeo. Kwa hiyo sio vitu vya kubahatisha. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa nikukumbushe tu kwamba kila anayesaidia, anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho, huyo ni mwanafunzi. Hivyo mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Yesu Kristo. Na tumekuwa tukitembea na somo letu linalosema kwamba ufalme wa Mungu umefika. Tulikuwa tunaangalia ufalme wa Mungu unatendaje kazi, na nilishaanza kuangalia mambo kadhaa. Tukaangalia mtu anawezaje kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Tukaona kwamba sharti mtu aupokee kwanza ndio anaweza kuingia katika uhalisia. Kwa maneno mengine, lazima mtu akubaliane kwanza ndipo atakapoingia katika uhalisia wa hicho ambacho amekubaliana nacho. Na moja kwa moja tuende kwenye Yohana mlango wa 3, na tulikuwa kwenye ule mstari wa, tuanze mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6, no, mstari wa 8. Tusome tena tujikumbushe, afu tutaendelea. Anasema Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, Bwana Yesu anaongea na Nikodemos, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kumbuka rafiki, nilikwambia kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kuzaliwa kutoka juu, kuzaliwa kutoka mbinguni. Na kuna mambo mengi tu mazuri ya kuzungumza hapa. Anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na nilishakwambia anapozungumzia maji hapa azungumzii ubatizo wa maji mengi, wala azungumzii maji kwenye mfuko wa mama yako. No, anazungumzia neno la Mungu. Tulishaliangalia hilo. Mstari wa 6 anasema, basi Bwana Yesu anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu anasema usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo tukachambua hii habari ya kuzaliwa kwa Roho, tukasema kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili, Mungu ni baba yake, yeye amekuwa ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi Bwana Yesu anasema kwamba kilichozaliwa kwa Roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa lugha nyepesi anasema nini? Anasema kwamba wewe ulipozaliwa na mama yako, wewe ulikuwa ni wa mwilini.
Na anasema ulipozaliwa mara ya pili kupitia neno pamoja na Roho Mtakatifu, wewe umekuwa ni wa rohoni. Kwa lugha nyingine, ulipompokea Yesu Kristo na kumkiri, ulipomwamini na kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba ndio siku ambayo ulizaliwa mara ya pili, na siku hiyo ulipozaliwa mara ya pili Mungu akawa baba yako. Tulishaangalia huko nyuma. Kama hukupata kusikiliza vipindi vya nyuma, unaweza ukaingia kwenye Uzima Time Podcast alafu ukafuatilia, ama ukaenda kwenye YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, nayo ukaweza ukafuatilia vipindi vya nyuma. Sasa niseme kitu kimoja kwamba somo lililopita tulianza kuangalia namna ya kuenenda katika roho. Namna ya kuenenda katika roho. Tukasema Bwana Yesu anasema kwamba mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tukaanza kuchambua, nikakwambia kwamba actually mtu wa mwilini ni mtu ambaye bado ana sura ama ana asili ya Adamu. Sura au asili ya Adamu. Na asili ya Adamu nini? Asili ya Adamu ni dhambi. Na mtu aliyezaliwa mara ya pili ana sura ama ana asili ya Kristo. Na asili ya Kristo nini? Asili ya Kristo ni haki. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu ambaye ana bado tunasema, okay, niseme hivi, mtu wa mwilini ni mtu ambaye anafanya maamuzi pia kwa kuangalia mambo ya mwilini, na mtu wa rohoni anafanya maamuzi kwa kuangalia kile ambacho Roho wa Yesu Kristo amesema katika neno. Kwa lugha nyepesi ni hivi kwamba kabla ya wewe, mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili, sisi tulikuwa ni watu wa mwilini. Baada ya kuzaliwa mara ya pili tumekuwa watu wa rohoni. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa lugha nyingine anasema usije ukachanganye. Kama mtu amezaliwa mara ya pili, huyu ni mtu wa rohoni. Usije ukamchanganya na mtu wa mwilini. Usije ukaanza kuzungumza naye na kumfundisha kana kwamba yeye ni mtu wa mwilini. Na mtu wa mwilini pia huwezi ukaanza kumfundisha na kumlelea kama mtu wa rohoni. Sasa kumbuka, mafundisho ya Kristo ni kwa ajili ya watu wote waliozaliwa mara ya pili ambao ni watu wa rohoni, sio watu wa mwilini. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa tuna shida kwamba tuna watu wamezaliwa mara ya pili, pamoja na kwamba wao ni watu wa rohoni, bado wanafikiri kama watu wa mwilini. Badala ya kufikiri kama Kristo, bado wanafikiri kama Adamu. Na ndio maana mafundisho yao mengi yamejikita kupitia Torati ya Musa. Mafundisho yao mengi na mistari mingi utaikuta imejikita kwenye Agano la Kale na wala sio Agano Jipya. Kumbuka kitu rafiki, kwamba katika Agano la Kale mwanadamu alikuwa hajazaliwa mara ya pili, ama kanisa lilikuwa halijaanza bado. Najua kuna kitu anasema kanisa la nyikani, lakini kimsingi kabisa kanisa, ukisoma Mathayo 16, Bwana Yesu anasema ni mtu aliyepata ufunuo kwamba yeye ni Kristo ndio anakuwa kanisa. Kwa hiyo katika Agano la Kale watu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili, na kwa maana hiyo habari ya lugha ya kanisa inaanza katika Agano Jipya. Na kwa maana hiyo huwezi ukamlelea mtu ambaye ni Mkristo leo hii, mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo kwa kutumia Agano la Kale. Ndio maana Bwana Yesu akasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya, ukisoma kwenye Luka 5:37 ukaenda mpaka 39. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Nataka kusema kile ambacho Bwana Yesu amesema. Anasema kwamba kama umezaliwa mara ya pili, kama umemkubali ukamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umezaliwa mara ya pili, na kwa sababu hiyo wewe ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Na mafundisho sahihi kwako ni mafundisho ya Kristo na sio mafundisho ya Torati ya Musa, sio mafundisho ya Musa. Mafundisho ya Kristo ni yapi? Mafundisho ya Kristo ni mafundisho ya neema na kweli. Mafundisho ya Musa ni yapi? Ni mafundisho ya Torati, sheria au amri 10. Hiyo unaipata katika Yohana 1:17. Kwa hiyo rafiki, lazima ufanye maamuzi. Na ndio maana sababu watu wamezaliwa mara ya pili, wamekuwa ni watu wa rohoni, wanafundishwa na kulelewa kama watu wa mwilini. Ndio maana umekuwa na watu wamekanganyikiwa. Mkanganyiko umekuwa ni mkubwa sana kwa watu waliokoka. Ndio maana asilimia kubwa ya watu waliokoka wamechapika, uchumi wako hoi, afya hoi, kwenye jamii wanaonekana kama watu waliokanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kuishi maisha ya Agano Jipya kwa kutegemea misingi ya Agano la Kale. Na ukifanya hivyo rafiki, lazima uchanganyikiwe. Lazima uchanganyikiwe.
Ndio maana Bwana Yesu akasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa nikakufundisha nikakuonyesha katika kipindi kilichopita. Najua nilianza kuchokonoa mambo na najua italeta mtikisiko kidogo kwenye kanisa, lakini tutaisema tupotere mbali, kwa sababu lengo ni kuponya kanisa. Lengo ni kulijenga kanisa na kuliimarisha ili liweze kukaa katika nafasi yake ya kumiliki na kutawala hapa duniani katika muunganiko wake na Yesu Kristo. Lengo ndio hilo. Lengo sio kanisa, watu wa kanisa waishi kama wakimbizi, kwamba kila kitu kilicho kizuri, kila kitu kilicho cha thamani, kila kitu kilicho bora kinakuwa ni cha watu ambao hawana uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, na watu ambao wana uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo wao wamechapika, ni watu waliochoka kila siku. Haifai namna hiyo. Haipendezi. Na ndio maana kwa sababu ya kukosa maarifa, ndio maana hata tunavyofundisha watumishi kunapotusikiza kwenye redio. Okay, wewe umenisikiliza labda inawezekana labda wiki yako ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, utanoti kwamba hata ukija kukutana na mimi ana kwa ana, sauti na kuzungumza kwangu ni hivi hivi unavyonisikia. Sina sauti ya kuhubiria injili na sauti ya nyumbani, wala sina sauti ya kanisani na sauti ya, sina hiyo kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua mimi ni nani, najua Yesu Kristo amenifanya nini, nafahamu kwamba mimi ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Watu hawakubali message kwa sababu ya namna ya style ninavyozungumza. Wanakubali kwa sababu ni kitu cha rohoni, kinaletwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu, kikipigiwa muhuri na Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikisikia kina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo sihitaji kubadilisha sauti na kuanza kuzungumza kama simba kwenye redio. No. Tunazungumza kawaida kama ambavyo ungeniita nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni na wewe ni mtu wa rohoni. Sasa twende, niligusa kitu katika kipindi kilichopita nikasema hivi, wewe ulivyozaliwa mara ya pili, Biblia inaweka wazi kabisa kwamba umekombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa, mwenendo ambao uliurithi kutoka kwa wazazi wako. Sasa twende moja kwa moja katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza, naanza mstari ule wa 17, tutaenda mpaka wa 19. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 19. Anasema, na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kwa hiyo anasema ikiwa mnamuita Mungu nani? Mnamuita Mungu Baba. Hebu mwenende kwa unyoofu wa moyo. Sasa 18 anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, mlikombolewa. Sasa rafiki, nisikilize vizuri. Unaposoma Biblia kuwa mwangalifu sana, ukaangalia sentensi inayotumika ama tungo zinazotumika, kama anazungumzia wakati uliopo ama anazungumzia wakati uliopita ama anazungumzia wakati unaokuja ama anazungumzia wakati uliopo endelevu. Na hapo ndio unapokuja umuhimu wa kwenda shuleni. Na vitu vyote hivi unafundishwa kwenye shule ya msingi. Kwa kama ulihudhuria shule yako ya msingi vizuri, unatosha kabisa kuelewa. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo anasema hivi 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibika. Mlikombolewa. Mlikombolewa ni sentensi inayoashiria wakati uliopita. Ni neno linaloashiria kwamba ili jambo tayari limekwisha kutokea. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili unanisikiliza, Biblia inasema wazi kabisa kwamba wewe ulikombolewa. Na kama haujazaliwa mara ya pili, bado una fursa ya kumpokea Yesu Kristo leo hii, ili hii sentensi ama ili neno liwe halisi kwako. Kwa hiyo anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Sasa naomba nisome mstari wa 18 na wa 19. Tujaribu kuangalia kwenye tafsiri nyingine za Biblia anasema nini. Kwa mfano Biblia ya Neno. Kwa hiyo tuende kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Sijifunze pia unaposoma Biblia huwa unatumia tafsiri mbalimbali. Tafsiri ya Neno anasema hivi, kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Unasikia kitu rafiki anasema? Tukienda kwenye Biblia Habari Njema anasema hivi. Biblia Habari Njema anasema hivi, maana mnajua kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa Vyenye kuharibika kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, ambaye alikuwa kama mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Kwa hiyo rafiki anachosema nini? Anasema kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili umekombolewa tayari kutoka katika mwenendo usiofaa ambao uliurithi kutoka kwa wazazi wako. Anamaanisha nini? Anamaanisha mambo ambayo ulirithi kutoka kwa baba yako na mambo ambayo ulirithi kutoka kwa mama yako na yale ambao wao nao walirithi. Umekombolewa kutoka katika hiyo. Kwa hiyo una uwezo, una uhuru wa kutembea katika uhuru ambao Yesu Kristo alikulipia. Sasa anasema kitu hichi rafiki. Anasema umekombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika. Na anakueleza vitu vinavyoharibika nini? Anasema ni kama fedha na dhahabu. Kwa hiyo anasema sio mali ama fedha ambayo inaweza ikakukomboa wewe. Anasema kitu pekee ambacho kinaweza kukukomboa kutoka kwenye hayo mambo ambayo umearithi kutoka kwa baba yako na mama yako, kutoka kwa wazee wako, ni damu ya thamani ya Yesu Kristo, damu isiyokuwa na dosari wala kasoro. Kwa hiyo mtu anayekuja kukuambia kwamba inabidi uchukue bahasha alafu uweke fedha humo ndani ili uje akufanyie ukombozi, ili akukomboe, huyo mtu anakuingiza chaka. Huyo mtu ameamua kula hela yako. Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa, huwezi ukakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, huwezi ukakombolewa kwa fedha wala dhahabu, unakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe umeshakombolewa tayari. Sasa inawezekana unanisikiliza hela zako zilishaliwa, lakini kosa sio la kwangu, kwa sababu Hosea 4:6 anasema wajinga ndio waliwao. Hosea 4:6 ndivyo anavyosema. Unasema oya, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa lugha ya leo hii tunasema wajinga ndio waliwao. Biblia iko wazi kabisa, inasema wewe ulivyozaliwa mara ya pili rafiki, wewe umekombolewa. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akudanganya njoo tukufanyie ukombozi. Hiyo sio lugha ya Agano Jipya, hiyo ni lugha ya Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya kila mtu aliyemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili amekwisha kukombolewa kutoka katika mwenendo usiofaa, mambo ambayo aliarithi kutoka kwa baba yake na mama yake, na kwa maana hiyo na wale ambao mambo ambayo na wao waliarithi. Okay, swali ni hili rafiki, tangu umeanza kwenda kwenye maombi ya ukombozi, swali langu ni hili, maisha yako yamebadilika? Umetoka kanisa moja hadi kanisa lingine, kwa nabii mmoja hadi nabii mwingine, kwa mtume mmoja hadi mtume mwingine. Baadaye ukaona hailipi, ukaanza kutafuta mtu ambaye ni mtume na nabii. Kwa hiyo unachanganya sasa hivi mtume na nabii ili iwe strong, iwe na nguvu. Alafu umekwenda umepeleka na mshiko, mshiko wako amekula, matatizo yako pale pale. Sisi utumie akili tu kidogo rafiki. Ndio maana nikasema kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote, usikubali mtu akufanya mtumwa, usikubali mtu akuingiza kwenye kongwa akakwambia kwamba wewe uko chini ya laana unatakiwa ukombolewe. Usijui baba yako alikwenda kwa mganga wa kienyeji, babu yako. Somo lililopita nilikuonyesha nikakwambia ukifuata historia ya Bwana Yesu, ukifuata ukoo aliotokea. Hapa tukaangalie kidogo. Twende kwenye Mathayo. Sinajua hivi vitu vingine saa nyingine tukiviongea hivi watu wanaona kama utani utani vile. Kumbuka wewe umeitwa ufanane na Yesu Kristo. Warumi 8:29 ndivyo anavyosema hivyo. Na Waefeso 4:13 anasema unatakiwa ufundishwe ili ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo. Sasa twende kwenye Mathayo mlango wa kwanza. Anasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaangalia ukoo wa Yesu Kristo. Anasema mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Anasema Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera. Sasa twende taratibu tuchambue mambo machache. Nilikuonyesha kipindi kilichopita, ngoja turudie. Kwa hiyo anasema Abrahamu alimzaa Isaka. Hebu tuangalie CV, sifa ya Abrahamu ni nini? Kumbuka Abrahamu wakati anaitwa na Mungu kwenye Mwanzo 12 alikuwa kwenye Uri ya Wakaldayo. Kumbuka Uri Wakaldayo, kumbuka ni baadhi ya wachawi ambao walikuwa ni washauri wa Nebukadreza. Nenda kasome katika kitabu cha Danieli mlango wa 2. Utakuta Wakaldayo walikuwa ni kati ya wachawi, kati ya wanajimu ambao walikuwa ni washauri wa Nebukadreza. Kwa hiyo kimsingi kabisa familia iliyotokea Abrahamu sio familia nzuri. Hiyo ni moja. Mbili, walikuwa wanaabudu mwezi. Walikuwa hawamwabudu Mungu aliye hai. Tatu, Mungu amesema ni chukizo la uharibifu kuoa ndugu yako. Abrahamu alikuwa ameoa ndugu yake. Nani? Sara ni mtoto wa kufikia. Mama yake na Sara wakati anakuja kuolewa na baba yake na Abrahamu, Sara alikuwa ameshazaliwa. Kwa hiyo Sara ni dada yake na Abrahamu. Kwa hiyo kimsingi kabisa hilo nalo ni kosa. Lakini kana kwamba haitoshi, pia alivyoenda Misri akadanganya, akasema Sara sio mke wake ni dada yake. Alivyoenda kwa Abimeleki akadanganya mara ya pili, akasema Sara sio mke wake ni dada yake. Kwa hiyo dhambi zote hizo Yesu alitakiwa arithi.
Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo hiyo anayo. Neno unaenda kwa Isaka, Isaka naye akadanganya. Kana kwamba haitoshi, tunaenda kwa Yakobo. Nataka nizungumzie kuhusu Yakobo kidogo in case kama hujui. Yakobo sio tu kwamba alitapeli urithi wa ndugu yake, alitapeli urithi wa baraka wa ndugu yake Esau, na baada ya hapo alioa wanawake wawili, alafu akaona haitoshi akachukua na mausgeni. Kwa hiyo jumla alikuwa na wanawake wanne. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza hapo. Okay, tukiendelea tupige hatua, twende kwa watoto wa Yakobo wenyewe. Tunaenda kwa Yuda. Yuda ambaye ni babake na Peresi. Peresi alizaliwaje? Peresi ni zao la Yuda, ametoka ameenda kutafuta changudoa. Kalivyoenda kutafuta changudoa akakutana na mwanamke amejifunika kitambaa, kwa sababu ni usiku wa kuangalia vizuri. Akaenda kwa changudoa, kasome Biblia yako. Walivyolala na changudoa akawa hana hela ya kulipa siku hiyo. Kwa hiyo mwanamke akamwambia kwamba niachie fimbo yako, huo uthibitisho kwamba utaniletea hela. Kwa hiyo jamaa akaacha fimbo. Baada ya muda si mrefu mwanamke mjamzito, kwa kuwa alikuwa ni mke wa mtoto wa Yuda ambaye mtoto alikuwa ameshakufa, na Yuda alikuwa ameahidi kwamba mtoto wake wa mwisho ndo atamuoa huyu binti, then akawa amekataa kwamba mtoto wake wa mwisho asimuoe huyu binti. Kwa hiyo binti anakuja amefumuka tumbo, ana mimba, anaulizwa ya nani? Anasema sio ngumu, mwenye hii fimbo ndo ya kwake. Kwa hiyo Yuda akapelekewa, alipopelekewa mzee mzima akakauka, na akajua ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo Yuda alikuwa anatembea na makahaba. Lakini kana kwamba haitoshi, Rahabu pia, Rahabu yule aliwasaidia Waisraeli pia ni katika ukoo wa Yesu. Rahabu alikuwa ni kahaba. Sasa naweza kwenda na hiyo list yote. Sasa swali langu ni hili, wapi uliona Yesu kabla ya kuanza utumishi ameenda kufanyia ukombozi? Kuvunja laana yao baba zake na uzazi wake, kwamba hawa wengine walikuwa ni malaya, wengine walikuwa wanaabudu mwezi, wengine walikuwa ni waganga wa kienyeji, wengine walikuwa ni matapeli. Wapi uliona Bwana Yesu akifanyia ukombozi hiyo? Kama Yesu hakufanya, wewe unatoa wapi? Wewe umeitwa kufanana na Yesu. Wewe umeitoa wapi? Wapi uliona mitume wakifanyia ukombozi? Kuna mtu alikuwa dakika 50 mbele kama Petro? Unakumbuka Petro alikata sikio la mtu? Ama umesahau hilo? Na lisi inaendelea nyingi tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kitu hichi rafiki. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hatukuona Yesu akifanyiwa ukombozi, na maisha yake hatukuona akiwa na shida yoyote. Na wewe uhitaji ukombozi, unahitaji kutambua kile ambacho umekipata, kile ambacho umekipokea baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ndilo ambalo unalihitaji rafiki. Anasema umekombolewa sio kwa fedha wala kwa dhahabu, vitu ambavyo vinaharibika. Ndio maana ulitoa hela ukafanyiwa ukombozi na nabii na mtume, sio na mtume na nabii, na mambo hayakubalika kwa sababu umetumia vitu vilivyoharibika badala ya kuamini damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo isiyokuwa na dosari wala mawaa, kwamba ndio inayotosha kukukomboa, kukunasua kutoka katika mwenendo usiofaa. Rafiki, ukikubaliana na hili jambo litakuweka huru. Litakuweka huru. Hayo mateso yote unayopitia leo ni kwa sababu umedanganywa, unaamini kwamba wewe uko kwenye laana wakati haupo. Si. Unajua ukifanyia kazi uongo utapata matokeo ya ovyo ovyo tu. Badilisha kufikiri kwako. Wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe umekombolewa. Umekombolewa kutoka katika laana ya torati. Wewe ulivyozaliwa mara ya pili kwa neno na kwa Roho Mtakatifu, kama ambavyo Yesu alizaliwa mara ya pili kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu hakuhitaji kufanyiwa ukombozi, na wewe hauhitaji kufanyiwa ukombozi. Wasikudanganye na lugha ya Lazaro kwamba Lazaro alivyofufuliwa na Yesu pale ilibidi alivyotoka kwenye kaburi sasa ikabidi wamfungue sanda. Kwa hiyo ukombozi kama tunafungua sanda. Hayo ni mafundisho ya kuungaunga tu, ni kama umejenga nyumba ya udongo alafu unakandika unasiriba na udongo ili ionekane. Come on, change the way you think. Badilisha namna ambavyo unafikiri. Usikubali kulaghaiwa na muda umetuishia. Kipindi kijacho tutaongea. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Kwa jina naitwa Janet Jackson, nimeokoka na mpenda Mungu. Ashukuriwe Mungu sana. Nilipokutana na Mwalimu Huruma Gadi kwa mara ya kwanza, nilimkuta akifundisha mafundisho ya neema. Tangu nilipookoka nilikuwa nasikia neema neema, lakini watumishi wengi walikuwa wanatufundisha neema kama somo, lakini sikujua kama neema ni maisha halisi ya Mkristo. Kwa hiyo tangu nimekutana na Mwalimu Huruma Ametufundisha neema kumbe ni maisha yetu halisi. Yaani tunatakiwa tuishi ndani ya hiyo neema kila itwapo leo. Kwamba neema tulipewa bure pale msalabani kwa ajili ya Mungu kumtoa mwanae akafa kwa ajili yetu. Kwamba sisi tulipata neema, hatuko chini ya sheria bali tuko chini ya neema. Na ile neema ndio uhalisi wa maisha ya Mkristo. Nimejitambua kwamba mimi ni Mkristo, kumbe mimi ni haki.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, ninakukaribisha tuweze kufanya maombi pamoja. Inawezekana umenisikiliza unasema, sasa mtumishi ndio nishaliwaliwa tena hivyo, inakuwaje? Basi tu unakuwa mpole. Inawezekana ulishaamua kuacha labda na wokovu na nini. Ama na wewe unasema, mtumishi nashukuru nimekusikia mapema kabla hawajanila, kwa hiyo nataka kutoa maisha kwa Yesu ili na mimi niwe nimekombolewa. Basi hebu sema maombi yafuatayo pamoja nami kutoka katika vilindi vya moyo wako. Yesu peke yake ndio njia. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana naamini sasa mimi ni mwana wa Mungu. Basi rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera kabisa. Tuandikie, tujulishe ambapo mahali upo. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao baada ya kuokoka wanatutumia ujumbe. Tunasimama pamoja na ninyi. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kumilikisha urithi wako na kufanya ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.